Naomba kwanza, hatua ya kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na Mungu kwa ukarimu. Na la pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu, nitumie fursa hii kukishukuru sana chama changu, chama chetu cha Mapinduzi, chini ya jemedari wetu na kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuniteua kwa mimi ni mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Mkuranga. Na leo imekuwa ni siku nzuri ya kurejesha fomu, na sasa tuko katika hatua ya kusubiria kupata uteuzi kutoka katika Tume Huru ya Uchaguzi. Jambo la pili, la tatu, ninawashukuru sana wana CCM wilaya ya Mkuranga kwa imani yao kwangu, na imani huzaa imani. Tuna mambo mengi ambayo tumeanzisha, tunayo makusudio ya kuhakikisha kwamba mambo haya tunayasogeza mbele. Wilaya yetu ya Mkuranga ni katika wilaya inayopiga kasi kubwa sana ya maendeleo. Tuna viwanda vingi sana hapa vyenye kuajiri vijana wengi wa Kitanzania. Hivi sasa ziko baadhi ya bidhaa nchini haziagizwi tena kwa wingi nje, zinazalishwa hapa Mkuranga. Tuna viwanda vikubwa ambavyo haviko katika eneo lolote la nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Viwanda kama vile vya tiles, viwanda kama vile vya gypsum boards, viwanda kama vile vya vioo. Tuna viwanda vikubwa sana vyenye kuajiri maelfu ya vijana wa Kitanzania. Lakini haya yote yamefanyika ni kwa sababu ya sera kubwa, sera nzuri na jitihada kubwa za serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa bado tunayo kazi ya kuendelea kufanya uboreshaji wa huduma za kijamii, miundombinu na mengineo, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Haya yote ni katika makusudio yetu. Kwa hivyo tunashukuru na tunataka tuwaambie Watanzania kwamba uchaguzi upo. Uchaguzi upo, na kama unavyoona watu wana shangwe na shamra shamra za hali ya juu, kwamba tarehe 29 tutajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, na tutakwenda katika kupiga kura ya kumchagua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya campaign, tumejipanga kwa hakika kabisa tutawafikia wananchi na kwenda kuzungumza nao, na kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hakika ya kwamba Watanzania tutamchagua kwa kura nyingi sana, tutampa kura za kishindo na kura za heshima. Amefanya kazi kubwa, aiendeleze kazi aliyoifanya. Tuna uhakika ya kwamba atashinda kwa kishindo na kwa kura za heshima. Kwa hivyo ninataka niwahakikishieni tu hapa Mkuranga tumejipanga vyema. Asanteni sana.
Sawa, lakini mheshimiwa, kampeni za Mkuranga zinazinduliwa rasmi lini?
Kampeni za Mkuranga, mara baada ya kuzinduliwa kampeni za kitaifa, sisi tunataraji tutakuwa na muda kama masiku kadhaa ya kujipanga zaidi, na baadaye tarehe 6 chama kitatoa taarifa rasmi, lakini tunayo matarajio tarehe 6 siku ya Jumamosi tutafanya mkutano mkubwa sana wa kampeni ya ufunguzi wa hadhara pale katika kijiji cha Kipala Mpakani kwenye kata ya Mwandege. Tutaeleza juu ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kitaifa, yako yale ambayo kwamba ya kimkoa na yako yale ambayo kwamba ni ya kiwilaya ya Mkuranga yanayogusa moja kwa moja wananchi wa hapa Mkuranga, juu ya miundombinu, juu ya elimu, juu ya maji, uwezeshaji kiuchumi, ajira kwa vijana na mambo mengine mbali mbali. Tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi sana, waje watusikie na wasikie yale ambayo ilani ya uchaguzi ya chama Inaeleza. Kwa hivyo tunawakaribisha wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutakuwa na kazi hiyo moja tu siku hiyo. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuwahakikishieni ya kuwa endapo tutapata uteuzi hapa wa Tume Huru ya Uchaguzi, sisi Chama cha Mapinduzi tutahakikisha kuwa tunafanya kampeni za kiungwana, kampeni za kizalendo. Tutaeleza yale ambayo kwamba tunakusudia kuyafanya, ambayo hatukuyafanya tunataka kuyaboresha, ambayo tumeyafanya tunataka kuyaboresha zaidi. Na tunatamani pia vile vile na wengine wafanye hivyo, na tunaomba Watanzania muda utakapofika wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusikiliza kampeni zetu na baadaye kupiga kura. Uchaguzi upo kama kawaida, au sio?
Na sisi tunawatakia kila la heri.
Asante sana sana sana, hongereni na nyie sana kabisa kwa kazi kubwa na nzuri.
Nashukuru.
Naomba nitumie fursa hii kukishukuru sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa imani yake kubwa kwangu na kunipa nafasi ya kuwa mpeperusha bendera ya chama hiki kwenye jimbo letu la wilaya hii ya Mkuranga. Naomba nitumie nafasi hii kukishukuru chama ngazi ya taifa kikiongozwa na jemedari na kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ama kwa hakika naomba pia nitumie nafasi hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mkuranga na hususan wajumbe katika kata zote kwa ushindi wa kishindo niliopata. Asanteni sana. Kama juzi nilivyosema wakati wa kuchukua fomu, ni mchakato wa kidemokrasia na chama chetu kina utaratibu, na utaratibu sasa umekamilika. Sisi sote sasa ni jambo moja, tunaitwa Chama cha Mapinduzi. Lakini namna ambavyo tumejitokeza kwa wingi kwenye kuchukua fomu na kwenye kurudisha fomu ni salamu tosha ya kwamba nchi yetu sasa tuko katika uchaguzi. Tumeingia kwenye uchaguzi na tuna miezi miwili ya kazi ya kampeni. Waheshimiwa wagombea wetu wa udiwani watafika kila kona, na sisi wa nafasi ya ubunge nchi nzima tutafika kila kona kueleza sera, dira na ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba itafanya kazi gani, mahala gani, kutatua changamoto gani. Kwa hivyo tuwape salamu Watanzania wote, wake kwa waume, kwamba kazi imeanza na tunawakaribisha katika mikutano yetu, tunawakaribisha katika vikao vyetu, waje wasikilize Chama cha Mapinduzi na sisi wagombea tumejipangaje, tumekuja na jambo gani juu ya utatuzi wa changamoto za wananchi, tumekuja na matumaini mapya gani. Tumejipanga vilivyo kuyaeleza hayo kwa ufasaha, tumejipanga vilivyo kuyaeleza hayo kwa weledi, na tumejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba tunakwenda mbele baada mara ya kuchaguliwa kutatua kero za wananchi kadiri iwezekanavyo, na tuko tayari kwa jambo hili. Bahati njema ya sisi CCM tunayo ilani makini, na bahati njema ya sisi Chama cha Mapinduzi tunaye mgombea kinara pale mbele Anayeongoza jahazi letu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye Watanzania wote tunakubaliana mama huyu ni shujaa, ni jemedari, ameonesha kazi kubwa ya mfano ndani ya miaka 4 ya uongozi wake. Tumeridhika na 29 Oktoba tumejipanga kwenda kupiga tiki. Hapo vipi? Hapo vipi? Wanaosema tiki kwa Mama Samia Oktoba, nyosheni mikono. Waona maneno hayo? Na tuhakikishe muda huo utakapofika, abaki mtu katika familia zetu, abaki mtu katika mitaa na vijiji vyetu, wote tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kupigia kura Chama cha Mapinduzi, kumpigia kura Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kupigia kura mgombea wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi, kupigia kura wagombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mkuranga hoye! Mkuranga hoye! Mama Samia hoye! Na hii ni rasharasha. Mwenyekiti, tumejipanga vyema kwa ajili ya uchaguzi. Juzi nilisema na leo narudia tena. Juzi nilisema na leo narudia tena. Tumejipanga. Yaani kama vile tunavyosema tumejipanga mwaka huu tuko vizuri. Tutafanya kampeni za kiungwana, tutafanya kampeni za kistaarabu. Hazitakuwa ni kampeni za kukashifiana, kwa sababu si mila na desturi ya sisi wa Tanzania. Tutafanya kampeni za kisayansi za kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi tena wa kishindo. Ndugu mwenyekiti, kwa kumalizia, ili nisimalize uhondo, kesho tuna jambo letu pale Kawe.
Ndio
Pale Kawe kesho tuna jambo letu. Tumejipanga vizuri sisi wilaya ya Mkuranga kupeleka wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kutosha, na leo hapa tunakesha, na kama kawaida yetu yako magari ya kutosha kesho, ila naangalia idadi tu ya magari, naona mengi kuliko labda wengine wanakuja katibu, maana tumeandaa gari nyingi sana, alafu siku nako kuna mbaa ya kutosha. Sina mjuaga mbunge wa viti maalum bara lake, hebu asimame wapunge mikono kidogo kwanza. Yaani utaliwa ubwabwa leo hapa hatari. Tunajipanga twende kwa nguvu kubwa sana kesho kwenda kumshangilia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanaokwenda Kawe kesho wanyoshe mikono juu. Wanaokwenda Kawe kesho wanyoshe mikono juu. Alafu kupeleka hivi, Samia mitano tena. Samia mitano tena. Samia, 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 Oktoba, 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 wataweza? Sisi tumedhamiria kumpa kura za heshima, kumpa kura za kishindo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tarehe 6 ya mwezi wa 9 chama kitatoa taarifa. Tunataka kwenda kuangusha jambo moja kubwa sana pale Kipala mpakani, patakuwa na kivumbi na jasho mapema asubuhi, balaa. Wanaotaka kucheza vanga itakuweko pale.
Hii ya leo hapa ilikuwa ni rasharasha tu, iliongozwa na dada yangu Fatuma Matuga. Hii rasharasha hii, picha kamili itakuwepo tarehe 6 mwezi wa 7. Una kibwaya chako kifunge kabisa. Tarehe 6 mwezi wa 9. Tarehe 6 siku ya Jumamosi. Tuna Mkuranga, tuna bala. Yule mzee tunaamuka yuko leo hapa. Yuko yule pale. Mkuranga tunaamuka. Umeona maneno hayo bwana. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 9 Jumamosi. Tumejipanga vizuri, tuna vifaa vingi vya kampeni. Lakini vivyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya hamasa kubwa ya kampeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Najua bado tuna nafasi kubwa ya kusema na kusema na kusema. Leo mmenipa tu heshima ya kuwasalimia wanamkuranga hapa. Najua wanatamani kesho na wao wakajumuike. Magari yatalalia hapa hapa na yataondoka hapa. Ningetamani waondoke mapema sana saa 10 alfajiri. Kwa sababu Dar es Salaam ina foleni nyingi sana. Kutoka hapa mpaka kufika Mbagala foleni, kutoka Mbagala kufika mpaka Posta foleni, mpaka unaipata Kawe foleni. Sasa kwa mujibu wa ratiba, viongozi wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi watafika Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers saa 5 asubuhi. Ina maana kuanzia saa 2 asubuhi tayari patakuwa pameanza kujaa. Nina hofu sana msije mkakosa mahala pa kukaa. Mimi nimeandaa mpaka chai ya alfajiri hapa. Yaani hapa sisi hatuna tutakachokikosa. Kuna chai hapa Mama Tulia, si kuna maandazi,
Ala.
vitumbua, mikate ya kumimina, mikate ya ufuta, hatari. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kuchelewa kuondoka, kwa sababu kuna foleni kubwa sana, na kesho ni jambo kubwa kwetu sisi wana CCM, kwetu sisi wa Tanzania. Kesho ni siku kuu. Kwa hiyo tendeni, na jioni tukimaliza saa kama hizi magari yatakuwa yanaturudisha, au sivyo jamani? Ni chama chetu wenyewe, tumekipenda wenyewe. Mama Samia ni wetu wenyewe, tunampenda wenyewe, au sivyo jamani? Kwa hivyo tunaye na tunatamba naye. Mama Samia tunaye. Kule nyuma bado sijasikia Mama Samia tunaye. Huku bado sijasikia Mama Samia tunaye. Kule bado sijasikia Mama Samia tunaye. Huku wameshinda. Unaona maneno hayo? Hizi njama hizi. Umeona? Haya. Kwa hivyo mwenyekiti, hongera sana. Ninakushukuru kwa maandalizi haya mazuri ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Wewe na kamati ya siasa yote na sekretarieti mmetusaidia sana sisi wagombea. Mmempa heshima kubwa kinara wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri mlioifanya ya kutuandalia dhifa na hafla hii tu fupi. Asanteni sana kwa kweli, na Mungu awabariki, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba hatuchoki, tunakitafutia chama chetu kura za kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi wote, asanteni sana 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 kwa nafasi hii mliotupa ya kuweza kusema haya machache. Kwa muhtasari, chaguzi upo na tunakwenda kutiki tarehe 29 Oktoba 2025. Haturudi nyuma wala hatuna mpango wa kurudi nyuma. Hapo vipi? Tunasonga mbele. Kazi na utu, kazi na utu. Asante sana. Na leo huyu bwana tumemlipa mpaka asubuhi. Kwa hivyo leo hapa mnachagua nyie tu. Mkitaka Rusha Roho twende, mkitaka Diamond twende, mkitaka Dogo Pateni sawa, mkitaka Mario sawa, au sio bwana? Mkitaka kuamuka, mkitaka Harmonize, bwana, Kwa hivyo kazi kwako, au sivyo?